Kuna nyakati ambazo maneno yanashindwa kueleza uzito wa majonzi. Kuna nyakati ambazo machozi ndiyo lugha pekee inayobaki. Ndani ya kipindi kisichozidi wiki moja, Kanisa Katoliki Jimbo la Mpanda limejikuta likipokea pigo lingine zito la kuondokewa na mtumishi wa Mungu. Baada ya waumini na wananchi kuomboleza kifo cha Padre January Rugalema, bado mioyo yao ilikuwa haijapona. Lakini leo simanzi imeongezeka tena kufuatia kifo cha Baba Padre Anacletus Bapfumukeko, mtumishi aliyejitolea maisha yake kwa Mungu na kwa watu wake. Ni tukio linaloacha simanzi, kumbukumbu na alama ambazo hazitafutika katika mioyo ya waumini wa Katoliki wa Jimbo la Mpanda. Kwa wale waliobahatika kufanya kazi naye, Padri Bapfumukeko hakuwa tu padre, bali alikuwa mlezi, mshauri na baba wa kiroho. Maisha yake yaligusa wengi na kuacha alama zisizofutika.
Kwa majina ninaitwa Sister Rose Sungura, ni sista wa shirika la masista wa Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika, Jimbo Katoliki la Sumbawanga, tunaofanya utume katika Jimbo Katoliki la Mpanda. Nimemfahamu Padre Anacletus Bapfumukeko muda mrefu tangu alipopata daraja takatifu la upadre, na baadaye sana nilipohamia kufanya utume hapa jimboni Mpanda, nimekuwa nikimfahamu zaidi katika masuala ya kiroho. Ni padri ambaye ni mtumishi wa Mungu kweli, ni padri wa Yesu, na nimemfahamu zaidi hata tulipokutana kazi mbalimbali zinazohusiana na elimu katika masuala mengi ambayo yeye kama aliyehusika na masuala ya kielimu jimboni tuliweza kushirikiana naye katika masuala mbalimbali. Lakini pia nimemfahamu Padre Anacletus kutokana na sifa zake za kimungu. Padre Anacletus alikuwa na fadhila mbalimbali ambazo kimsingi ndiyo picha halisi ambayo mpaka leo tunamuona Padre Anacletus Bapfumukeko kuwa padri wa Yesu, padri mtume, padri aliyefanya kazi kwa umaridadi na uhodari mkubwa sana.
Naitwa Katekista Urbano Ignatius Mbaruku. Lakini katika kumfahamu alikuwa ni mtu mnyenyekevu, anapenda kufundisha, anapenda kuelimisha, anakufahamisha jambo ili mwende pamoja, na alikuwa hasiti kukosoa kama umefanya vibaya ili muwekane sawa na muendelee na utume. Kwa hiyo alikuwa ni mnyenyekevu na anayependa kumweleza mtu waziwazi.
Kila anayekumbuka safari yake na hadithi yake, wengine wanakumbuka unyenyekevu wake, wengine upendo wake kwa waamini, na wengine huduma yake isiyo na ubaguzi. Hayo ndiyo urithi ambao unaendelea kuishi hata baada ya sauti yake kunyamaza.
Kwanza kabisa Padre Anacletus Bapfumukeko ana karama nyingi. Kwanza ni mtu wa upendo, ni mchapakazi, ni mtu aliyekuwa anahubiri Injili kwa vitendo. Lakini kitu ambacho kinaendelea kunivutia na kitu ambacho Padri Anacletus Bapfumukeko katika uhai wake alikuwa akihimiza ni kumpenda Mungu, kuishi uadilifu. Na alikuwa akihimiza sana waumini katika mahubiri yake kupokea masakramenti. Na ni haki kabisa kwamba Padre Anacletus Bapfumukeko ameishi upadri wake kwa moyo, kwa bidii, na alimpenda Mungu, na mapendo yake kwa Mungu alirithisha pia waumini wa Mpanda na sisi pia kama watawa, akitupa ushauri mbalimbali, lakini pia kwa matendo na maneno yake tulimuona Kristo kupitia baba yetu marehemu Padre Anacletus Bapfumukeko.
Kwanza Mtu yeyote anayefanya kazi nzuri hukumbukwa kwanza kwa kazi zake hizo nzuri, na ili ujue kwamba mtu huyu alikuwa anafaa watu ni pale anapoondoka. Sifa nyingi huwa kila mtu anatoa sifa yake, na hapa juzi tu, aidha kipindi cha uhai huo, na watu walikuwa wanasema kwa kauli moja ambayo alikuwa anakanusha, na hasa salamu salamu hizi na nini, alikuwa anakatalia watu, ukimwambia kwamba habari za uzima, habari za uzima, yeye alikuwa anasema kwamba habari ya uzima, mimi nianze kuhadisia tangia nilipobebwa mimba, tungwa mimba, ni kuhadisia uzima wangu, mimi sijui bwana.
Kutokana na fadhila zake na uchapakazi wake na kumpenda Mungu kwake, aliweza kuaminiwa na maaskofu wote, kuanzia askofu wa kwanza hayati marehemu baba yetu Kikoti, alimpa majukumu kama katibu wa jimbo. Kazi hiyo imedumu hata baada ya kufika askofu mwingine Mwashamu, askofu mkuu Baba Nyaisonga, aliendelea kumwamini Padre Anacletus Bapfumukeko kuwa katibu wa jimbo. Na hata alipofika sasa askofu wetu wa sasa Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, ameendelea pia kumwamini kubaki katika nafasi ya ukatibu wa jimbo. Kwa hiyo leo hii ninamsifu na kumpamba Baba Padre Anacletus kwamba kutokana na uwajibikaji wake, kutokana na kumpenda Mungu, kutokana na kupenda jimbo lake, ndiyo maana hata maaskofu wote waliendelea kumwamini na kumwacha katika nafasi hii ya ukatibu wa jimbo.
Katika kipindi hiki kigumu, viongozi wetu wa kiroho wanaendelea kuwasihi waumini kuendelea kushikamana, kuombeana na kuenzi mema yaliyofanywa na marehemu. Maumivu ya kuondokewa hayawezi kuepukika, lakini imani ndiyo inayowapa nguvu ya kuendelea.
Wito wangu kwa waumini wa Mpanda, waumini wa kanisa lote la Mungu, ili tuweze kuenzi mazuri ya Padre Anacletus Bapfumukeko aliyokuwa akisisitiza na aliyoyaishi ni kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu katika kutimiza wajibu wetu, kumhubiri Kristu katika maisha na matendo yetu, kumhubiri Kristu bila kuona haya popote tunapowajibika. Ninakumbuka kwa mara ya mwisho, siku zake za mwisho kabla ya kuugua kwake, alisisitiza kupiga ishara ya msalaba, kupiga ishara ya msalaba waziwazi katika makundi, katika makongamano. Mkristo Mkatoliki usione aibu kupiga ishara ya msalaba. Lakini pia amesisitiza sana dakika zake za mwisho kupokea Ekaristi Takatifu kama nilivyosema hapo awali kwamba tuishi maisha ya sakramenti ili Kristo aungane nasi kupitia Ekaristi Takatifu tunayoipokea.
La kwanza ni kumwombea ili walau naye akipata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu awe mwombezi wetu. Lakini pili ni kuenzi yale aliyokuwa anafundisha. Yeye kama baba wa kiroho au kiongozi wa kiroho alipambania sana watu wake anaokabidhiwa ili wafike kwa Mungu. Na hicho ndicho ambacho kila mtu anaweza kufikiria, alifundishwa nini na padri huyu ambacho kitamsaidia sasa ili kufika kule ambako mchungaji wake alitamani afike.
Maisha ya mwanadamu hupimwa si kwa urefu wa miaka yake pekee, bali kwa wema na huduma aliyoiacha kwa wengine. Baba Padre Bapfumukeko ameondoka, lakini mafundisho yake, upendo wake na mchango wake katika kulijenga kanisa na jamii vitaendelea kuishi katika mioyo ya wengi. Hakika mwezi Juni 2026 unabaki kuwa mwezi wenye kumbukumbu za majonzi kwa waumini wa Mpanda baada ya kupoteza mapadre wake wawili. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi Baba Anacletus Bapfumukeko, apumzike kwa amani ya milele.
Hii ni taarifa maalum kutoka Phinu Media, tukiendelea kukuletea habari zenye kugusa maisha ya jamii. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare taarifa hii ili kuwafikia wengi katika kipindi hiki cha maombolezo. Jina langu ni Josephine Geoffrey.